Bwana mzee, inakuwaje?
Fresh kama kaa.
Tuko vizuri?
Da, mwanangu kinyonge sio vizuri ndugu yangu.
Hii imeshaisha.
Hapana ndugu yangu. Huyu kocha naye ametuletea kama mbinu zile. Unacheza bila namba 6 original. Una Mkude. Mkude kwani usimpange, una muda asili, una Shua Boy namba 6 piwa kabisa. Unatupangia watu ambao sio namba 6. Dube akashachoka. Dube aendelea na mipango. Unamng'ang'ania kumpanga wa nini? Dube mtoe, ingiza watu ambao kidogo utaweza timu matokeo. Da, nasikitisha sana mwanangu.
Lakini ilikuwa ni siku yake leo, ilikuwa ni Dube leo.
Hata kama siku yake Dube ameshaishiwa mipango, ameshachoka. Yaani Dube sijui kalogwa, sijui Dube kafanyaje Dube. Dube amekuwa hata nguvu za miguu hana.
Lakini ni mchezo wa tatu mnapoteza mfululizo. Unafikiri nini inaashiria hii kitu?
Da, sidhani wachezaji wangu nadhani wamechoka, sijajua tatizo nini. Lakini kwa mechi ya leo kocha ndo kazingua. Unacheza bila namba 6. Mkude kazi yake nini? Mkude mechi na Mamelodi Sundowns. Mkude alizima vizuri sana bila Aucho, lakini Mkude aliperform vizuri. Leo hatuna Aucho. Mkude mwacha nje, unaanza na Duke Abuya. Duke Abuya aliperform vizuri. Ila sasa kwa nini ukamtoa Duke Abuya ukamwacha Dube ndani? Toa Dube, toa Aziz Ki. Aziz Ki sasa hivi anasha drop. Aziz Ki sasa hivi atoke sabu. Anze Chama. Hii mechi ilikuwa Chama Clatous. Chama na Ibenge wakikutana, uaga shughuli yao tunajua wenyewe. Ile mechi ikianza Chama, huku Pacome huku Chama, Max asitoke.
Lakini haikuwa hivyo.
Kocha na usijue kocha mkuja kubeti. Yanga timu kubwa sana kama timu ya kujaribu jaribu huyu kocha huyu. Huyu kocha iangalie, sisi tumeumia. Tunalipa tiketi zetu kutoka tulikotoka huko, matokeo tumepata mabovu sana. Sisi hatutoelewa hii mechi ya tatu. Si sio Man City ujue. Si Yanga ni timu kubwa kuliko Man City, sio kuliko hizo timu za ajabu ajabu. Hatuwezi kuvumilia mechi tatu Yanga tupate matokeo. Huu ni uongo.
Lakini huyu ni kocha mpya.
Ana mipango, kocha mpya ana mipango. Ana mtoka Gamondi ya pote la pote amkuja na ule unasema bora tu na kocha. Kocha sababu ya namba 6 original. Mkude kazi yake nini au Shwaboy kazi yake nini? Engineer amesajili Mkude, amesajili Shwaboy. Wasina mbali na Aucho, lakini leo unashindwa kuwapanga. Unataka nini wewe kocha? Au mazoezi muone Mkude? Huyu kocha ajiangalie sana ndugu yangu. Si Yanga sio watu kuvumilia.
Unajiona wapi kwenye hii hatua ya makundi kuelekea hatua ya robo finali? Huu ni mchezo wa kwanza.
Ndugu yangu tunajiona mwaka huu hatutotoboa, huu mwaka sio wa kwetu. Huu mwaka sio wa kwetu. Hii mechi ya tatu una Kibabage leo kabisa jitambui. Wachezaji wa kibongo yani wazao ndugu yangu watupa sana tabu. Kibabage amesha drop muda mrefu. Tia watu ambao wanakimbia kule mbele.
Bwana pole sana ndugu yangu.
Ndugu yangu mimi nashindwa kuna kulala sasa.
Sawa, hao ndio wananchi na kile ambacho wamekipata kwenye mchezo husika. Pengine hisia ni kali sana. Kwema?
Kwema kabisa, lakini si kwema pia, kwa sababu nina uchungu, nina huzuni mkubwa sana. Mpira huu ulikuwa wa kwetu, ila kocha kazingua.
Pole sana kwa matokeo.
Asante sana, kazingua sana.
Kazingua wapi?
Kazingua kwa sababu gani? Sisi tumecheza bila Aucho. Ukicheza bila Aucho lazima uweke mtu pale anaweza kucontrol pale ngoma ya kati. Ngoma ya kati mara mwezi wa kushua pale ni Shua Boy, pale alikuwa anatakiwa aingie Mkude. Wale wanacheza mtu mfano wake ni Kibabage. Kibabage ngoma ameomba sabu muda mrefu. Kocha anashindwa kumtoa. Chama anakuja kumuingiza mwisho. Chama alitakiwa aingie, tulivyoingia kipindi cha pili tu, ilitakiwa kufanya sabu pale Chama aingie. Ili Pacome aingie kwenye wingi ya kushoto. Unaona bwana, Chama aingie kati. Sasa yule jamaa bwana amekuja kuzingua, amezingua. Hii kocha ni sio siri.
Lakini ndio mechi yake ya kwanza.
Kocha kazingua. Bana, hii ni kocha anakuwa timu ya kwanza alikuwa anacheza Mashujaa. Hii ni klabu bingwa. Wachezaji wanajitambua. Amefika pale amekuta benchi la ufundi, alitakiwa aulize, angalie clip, angalie video za game, angalie nini anafanya. Lakini mambo aliyofanya sio kabisa. Tukubali tusikubali kwamba kocha kazingua. Yanga ni timu kubwa. Wewe unachezaji bila namba 6. Mkude kakaa pale kwenye benchi anafanya kazi gani? Shua Boy anafanya kazi gani? Kibabage anaomba kutoka, anaomba sabu, mchezaji anaomba sabu, hana uwezo. Unaona bwana, huku kwenye mbavu ya kushoto tayari nimeshakuwa ni gepu. Unaona wale jamaa wanashambulia kupitia kulia kwa sababu umeshamuona yule jamaa anafanya nini? Analuzi. Kocha anashindwa kufanya sabu. Anaenda kufanya sabu, anawatoa watu wa maana, anawaacha watu wajinga wajinga tu uwanjani. Kwa kweli hii ngoma wachezaji wenyewe hawajitumi, yani nashindwa kuelewa watu wa fitness.
Lakini mbona ghafla hivyo kuhusu kujituma?
Kujituma blaza inajulikana, hii mechi ya tatu inaonekana wachezaji hawajitumi. Kujituma, mtu anatakiwa pambane blaza. Huwezi kupata matokeo bila kupambana. Wale jamaa wamecheza kimtego, walikuwa wanalinda lango lao, wanashambulia kwa kushtukiza. Na ndio tulichokiona. Goli la kwanza vile, goli la pili, goli la tu, wanajua kwamba hatuna beki. Blaza. Kocha lazima aingie angalie, lazima huwezi kucheza mechi kubwa kama hii bila namba 6 blaza. Ukicheza bila namba 6 lazima ucheze mpira, yani upige mashuti ya mbali. Wanaingia hapa katikati wanalilei na unajua kwamba hatuna namba 6. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba yule kocha naye mbinu zake hafifu. Kwa kocha mkubwa anajua kabisa namba 6 haipo. Nafanya hesabu nafanya ili uonekane namba 6 haina gap, lazima tupate washambuliaji wanaocheza michezo ya pembeni. Sasa mchezo wa kati namba 6 hatuna. Kwa hiyo tutatengenezaje mashambulizi? Hatuna jinsi ya kutengeneza mashambulizi.
Kwa hiyo huu ni upumbavu, ni ujinga kabisa, hatuwezi kuruhusu. Yanga hatuna uvumilivu huo. Sisi sio Simba, sisi sio Mashujaa, sisi huyu jamaa tunamkimbiza sasa hivi hata kwa sababu yenyewe sioni kama tunaenda mbali kwa michezo hii. Klabu bingwa blaza.
Lakini ndio mchezo wa kwanza.
Blaza, hamna mchezo wa kwanza. Kwa ujinga kama huu tumefungwa na Azam. Tumefungwa na Tabora. Ujinga huu. Sasa hii mechi hawa jamaa si kama Ken Gold. Wanatofautiana na Ken Gold hao jamaa. Ina maana sasa hivi kila mmoja anaonekana hatuweza. Angalia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 30 walituheshimu. Baadaye wakaona hatuna mtu kati pale.
Inawezekana.
Ehe, kwa hiyo inaweza wanatuweza. Wakawa wanaacha nyuma mabeki wawili. Wanasonga majua wanatuweza. Aziz Ki anapewa mipira anatembea uwanjani. Anataka kupunguza. Kwa hiyo pale hatuna namba 6. Hakuna alichofanya. Kocha ajitathmini. Yanga hatuna uvumilivu.
Mapema sana.
Hatuna uvumilivu Yanga.
Mapema sana.
Hamna cha mapema. Mapema vipi? Wachezaji tumesajili wana miaka 3 wasema mapema. Mapema vipi? Kubali usikubali, hatuna mapema blaza.
Sawa sawa.
Naam. Wachezaji ni kweli.